Ikiwa lengo hasa ni kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hilo ndilo linalotutembeza katika mtaa baada ya mtaa, mji baada ya mji, kitongoji baada ya kitongoji.
Safu hapa sasa. Tuangalie kwa nini Waislamu wanaswali wanasujudu. Kujeni tunapanga hapa sasa. Sasa ni sala ndani ya Biblia, sala ambayo wanaswali Waislamu ndani ya Biblia. Yesu anasema katika Mathayo 13:13. Hebu soma hiyo msomaji. Mathayo 13:13.
Mathayo 13:13.
Ndio.
Inasema hivi.
Na Waislamu hawatatumia hii, lakini inafaa ioshe wakati utakapobebea maiti pia ioshe. Sawa. Ndio.
Mathayo 13:13.
Alafu maiti yetu tunasikia tunaoshaga akiwa fresh, anakufa leo na anazikwa leo leo. Sio unaweka maiti siku 7, ukija ikifunguliwa hapa kama unaangalia una ya nini? Yetu sisi Waislamu hata unaibeba mwenyewe hivi. Tile kedo, atile hatuwezi weka maiti hapa. Tungekuwa tushazika kama angekuwa amekufa. Sisi Waislamu hatuwekangi maiti. Alafu na hii jua linawaka hapa, alafu wache maiti hivi, si tutasuffocate. Soma andiko.
Kwa sababu hii inasema nao kwa mifano,
Hapa Yesu anasema kwa sababu hii nasema nao kwa mfano.
kwa kuwa wakitazama hawaoni.
Hawa wametoshi bana. Leo unafanya kitu ya design nyingine, weka hii pale, weka hata hii hapa. Hiyo sio bora. Hawatoshi. Kujeni Waislamu wengine hapa.
Waislamu waende pale
Waislamu kujeni hapa, kwani kuna Muislamu hajui kusali hapa? Kujeni hapa.
kama ajui vibaya.
Na leo mimi ndio imamu, napata cheo hapa, nakuwa imamu leo hapa. Angalia, tutasoma Biblia. Biblia inasema
Anasema kwa sababu hii inasema nao kwa mifano,
kwa sababu hii inasema nao kwa mifano.
kwa kuwa wakitazama hawaoni,
Yesu anasema kuna watu wakitizama hawaoni,
na wakisikia hawasikii,
na wakisikia hawasikii, Wala kuelewa ni mtihani.
wala kuelewa.
Sio sasa tunatumia mfano ili watu waelewe vizuri. Hii safu yangu haijakamilika. Toa gumboot bro. Kwani vijana wa Kiislamu wako wapi? Hebu nione vijana wa Kiislamu, sitaki mzee. Vijana, njoo, vijana, njoo. Njoo, kijana wa Kiislamu. Vijana hao. Hatuwezi simamisha wazee na nyinyi mko hapa. Hapo unapata thawabu shehe. Hapa zinaandikwa hiki kikao kwa sasa hapa Kimilili ndicho kikao cha kipekee ambacho malaika wanahudhuria. Sasa hivi wako hapa allowed. Malaika wako allowed, ukubali ukatae. Hiki kikao kinahudhuriwa na malaika kwa sababu ni kikao kinatajwa Mwenyezi Mungu. Hakuna kikao kingine hapa kinahudhuriwa na malaika. Hapa ni salama na amani. Wako hapa malaika wamejaa. Msemaji ameuliza kwa nini sisi Waislamu tunaabudu uso wetu tunaweka chini, wao Wakristo wanapiga magoti.
Mwalimu
Mimi nampeleka kwa sala yote kamili katika Biblia. Twende katika kitabu cha Nehemia 8:4. Nehemia, andika katika Biblia, katika notebook yako, andika Nehemia 8:4. Waislamu tunasali kupitia Biblia leo. Hapa hakuna Qur'ani sasa. Tutasali na Biblia. Kwani kabla Muhammad aje si watu walikuwa wanasali? Kwani walikuwa wanasali vipi? Ndio hiyo hapa, tuenda chini.
Naye Ezra kuhani
Mimi nitakuwa kwa niaba ya Ezra, ni kuhani hapa ama kiongozi. Naye Ezra kuhani,
akasimama juu ya mimbari ya mti.
Tulia. Biblia inasema naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari. Mimbari hakuna kanisani, hata nikikuuliza mimbari huwezi jua. Kanisani kuna madhabahu.
Mimbari ukienda misikiti yote, hata Wakristo, mafundi wengi ambao wanajenga misikiti hii ni Wakristo. Utakuta hata hii misikiti mafundi ambao wamejenga ni Wakristo. Wao wanaelekezwa tu, anaonyeshwa hii msikiti tunataka iwe hivi, wanajenga. Ukiangalia kila msikiti sehemu yake ya mbele kuna kajisehemu kamejitokeza hivi, kanakaa kama yai ovo, ako kasehemu kambaye mbele kila msikiti sehemu yake ya mbele ako kasehemu kameelekea katika mji wa Maka. Hapo ndipo huwa na mimbari ama ndipo panaitwa mimbari. Anasimama imam ama kuhani ama kiongozi wakati anaongoza sala. Alafu angalia hii gari ambaye dereva wake ni imam, ameangalia mbele, wafuasi wake wanaangalia mbele. Hiyo gari itafika ama haifiki? Hii gari kupata accident ni gumu, lakini kanisani kiongozi ameangalia wafuasi, nao wafuasi wameangalia kiongozi. Hii gari unategemea ifanye nini? Hii ni ajali tupu, hawezi fika. Hii ni ajali tupu. Teremka chini.
Na Ezra kuhani
Na Ezra kuhani
akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo,
akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wamesimama wameifanya kwa kusudi hiyo, yani kwa kusudi ya kusali. Ehe.
na karibu naye wakasimama Matithia,
Ehe. Karibu nao wakasimama Matithia na haiti Matithia ni mfano. Ehe.
Shema, Anaya, Uria, Hilkia, Maaseya, huo ni mkono wake wa kuume,
Shema, Anaya, Uria, Helkia, Maaseya. Msikitini tukianza ibada, sala inaanza ama safu inaanza mkono wa kulia. Hata ukienda msikitini umechelewa, hauwezi enda umeingia kule. Lazima kama haijajaa pande hii, unajaza kwanza right hand. Chochote chema katika Uislamu kinaanza kuume kikielekea kushoto. Ndio utakuta hata Qur'ani inapofunguliwa, hata utamwona mwalimu pale akifungua, anafungua kuume akielekea kushoto. Qur'ani inasoma kutoka right kuelekea left. Sababu gani? Mungu anasema atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, ingieni katika bustani hii peponi. Mkono wa kuume, mkono wa kushoto huwa ni balaa. Lakini sasa safu inaanza right hand ukielekea left hand. Upande wa kushoto,
na mkono wake wa kushoto Pedaya, Mishaeli, Malkia, Hashumu, Hashbadani, Zekaria, Meshulamu.
mkono wake wa kushoto, Pedaya, Mishaeli, Malkia, Hashumu, Hashbadani, Zakaria, Meshulamu. Hao ndio tuko nao. Hebu tulieni kidogo, mchuchumae kidogo kidogo, tulieni. Sala bado haijasimama. Kabla ya kusali lazima kuna ile waiting kidogo, imamu akuje, lazima kwanza imamu ajitayarishe hapa. Aha, teremka chini.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote,
Ezra. Aha. Biblia inasema Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote.
maana alikuwa juu ya watu wote.
Ehe. Lazima kiongozi awe juu ya watu wote. Ukiangalia niko juu ya watu wote. Kitabu ni lugha imetumika ndani ya Biblia, na kitabu ni lugha imetumika ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu akimaanisha kisimamo cha sala pale aliposema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika sala ni jambo limefadhilishwa kwa kila muumini na ni jambo limewekewa wakati wake. Wakati wa sala ukifika, mimi sihitaji kufungua kitabu, kiko kwa akili already, nimekihifadhi. Siwezi chukua kitabu ati nafungua hapa nisome, kiko kwa akili. Kitabu msikitini tunafungua hivi: Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya lis-salah, hayya alal falah, kad qamat salah, kad qamat salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Kitabu kimefunguliwa. Ni baada ya kufungua kitabu, umeona kuna reaction imefanyika. Walikuwa wameketi wote wakasimama. Biblia inasemaje?
Kitabu kikifunguliwa kuna kuendelea kuketi. Maliza.
Inasema, na hapo alipokifungua
Ndio. Na hapo alipofungua kitabu
watu wote
watu wote wakasimama.
wakasimama.
Ndivyo hivyo, watu wote wanasimama. Kitabu kikifunguliwa watu wanasimama. Hiki ni kisimamo cha sala. Sasa tunaanza kusali. Twende.
Ezra akamhimidi Bwana Mungu mkuu.
Ndio. Ezra akamuhimidi Bwana Mungu mkuu. Mungu mkuu ni Kiswahili. Kijaluo anasema Nyasaye Maduong', Wakikuyu wanasema Kai Nemonene, Kiarabu ni Allahu Akbar. So kuhimidi Bwana Mungu mkuu. Sasa tunaanza Allahu Akbar, Mungu ni mkuu. 7:34 Marko.
Akatazama juu mbinguni,
Akatazama juu mbinguni,
akamwambia Efata,
akaugua, akamwambia Efatiha. Maana yake Yesu anasema Efatiha.
funguka.
Fatiha maana yake ni ufunguo. Fatiha ni sura ya kwanza ya Qur'ani, inaitwa Efatiha ama Suratul Fatiha. Maana yake sura ya ufunguo, inafunguliwa namna hii. Bila hiyo sura hakuna sala. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Ndio watu wote wakaitikia
Ndio Biblia inasema, usahau sio Qur'ani, tutasoma ni Biblia. Nao watu wote wakaitikia.
amin, amin,
Umewasikia? Baada ya ufunguo kufunguliwa, lazima watu wote waitikie amin, amin.
pamoja na kuinua mikono yao,
Ndio. Allahu Akbar.
kisha wakainama vichwa vyao.
Ndio. Unaona maneno, wakainua mikono yao, wakainama vichwa vyao. Hiki kikao kinaitwa kikao cha rukuu, kwa lugha nyingine ya Biblia kinaitwa karaka. Musa alikuwa anakaa hiki kikao katika ibada, Kutoka 34:8.
Musa akafanya karaka,
Ndio Musa akafanya karaka. Hii ndiyo karaka ama rukuu. Kanisani kuna hizi Samia Allahu liman hamida.
hamna. Kisha wakainua vichwa vyao
Aha. Allahu Akbar.
wakamsujudu Bwana kifudifudi hata nchi sakafuni, wakaabudu.
Ndio. Aha. Ndio. Allahu Akbar. Unaona hii ndio ibada, sio Bwana Yesu anameremeta, anameremeta.
Takbir!
Bwana Yesu anameremeta, anameremeta. Tutameremeta tufanane. Wewe unameremeta ukienda wapi? Nani alisema kumeremeta ni ibada?
Mwalimu, hebu rewind kidogo.
Ha?
Rewind kidogo.
Wengine ndio hao, hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana, dhambi zote ni sawa mbele ya Bwana. Hata wamama wanasema kusengenya dhambi ndogo, hakuna dhambi ndogo mbele ya Bwana. Makofi kwa Yesu, makofi. Wewe hiyo ibada umetoa wapi hiyo? Wakaabudu, hii ndio ibada. Nataka nibakishe mitume watano hapa. Hamza, Allahu Akbar. Nataka nibakishe watano peke yao hapa. Nataka huyu ndugu yetu akitoka ameelewa. Nataka nibaki na watano, mitume watano wakubwa, yaani manabii watano wakubwa. Mmoja ni Ibrahimu. Nataka nibaki na Ibrahimu. Aha, simama tu, watano. Huyu tutamuita Yesu tu kama alivyo. Haya, hapa kuna Ibrahimu. Huyu atakuwa Ibrahimu, huyu atakuwa ni Musa, huyu atakuwa ni Daudi, huyu atakuwa ni Yesu, na huyu atakuwa ni Muhammad. Mitume watano wakubwa.
Alimuita rafiki. Wengine wanasema oh, Ibrahimu alizini, alilala na mwanamke huyo ambaye alikuwa ni maid, alikuwa anaitwa Hajiri. Maid Ibrahimu alikuwa anahitaji maid wa kazi gani? Hajiri hakuwa maid. That is misconception. Hajiri hajawahi kuwa. Ibrahimu alihitaji maid wa nini? Na alikuwa yeye na Sara, na saa hii siku hiyo sufuria zilikuwa mbili. Sasa maid wa kazi gani? Wa kuosha sufuria zipi? Does it make sense? Not hiyo Hamza. Haiwezekani Hajiri awe alikuwa maid na wakati ule sufuria ni mbili. Yeah, alafu Ibrahimu ako tu na Sara, maid wa kusaidia kazi gani? Na Ibrahimu hakuwa mkulima. Wamesikizia. Twende 17:3 kitabu cha Mwanzo.
Abrahamu
Abrahamu wakati huo alikuwa anaitwa Abrahamu, kama vile Wakristo wanaitwa Abrahamu, lakini Mungu alipiga marufuku hilo jina. Wewe kama unaitwa Abrahamu, njoo tukusilimishe, tukupe jina. Abrahamu sio jina la kuitwa mtu, Mungu ameliweka X. Teremka chini.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Abrahamu akaanguka kifudifudi,
Mungu akamwambia akasema,
Mungu akamwambia akasema,
mimi agano langu nimefanya nawe,
mimi agano langu nimefanya nawe,
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
na wewe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako
wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
hilo jina Abrahamu sio lako tena, utaitwa tena Abrahamu, lakini jina lako nani?
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Unaona, anabadilishwa, anaitwa Ibrahimu. Wakati huo anaongea na Mungu, uso wake uko chini. Tuondoke kwa Ibrahimu, tunaenda haraka haraka. Wa pili Musa, Kutoka 34:8.
Kutoka 34:8.
Ndio.
Inasema hivi,
Hawa ni mitume watano vigogo, mitume wakubwa sana, wakiongozwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam
Hakuna jina linalopita jina la Muhammad hakuna, na hakuna mtume ambaye anampita Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
kabisa, sallallahu alaihi wasallam.
Yeye ndiye nambari 1. Hata tukija kwa vyeo vya mitume, Allah anasema katika Suratul Bakara aya 256, kuna mitume wengine wana fadhila zaidi ya wengine. Muhammad anatangulia, Ibrahimu anarejea. Yesu ni nambari 5 katika hesabu ya mitume. Teremka chini.
Musa akafanya karaka,
Musa kwanza fanya rukuu, rukuu kwanza.
rukuu,
Musa akafanya karaka,
akainamisha kichwa chake hata nchi,
alafu sasa anainamisha kichwa chake hata nchi,
naye Musa akasujudu,
naye Musa akasujudu.
akasema, ikiwa sasa Bwana, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana Mungu,
Ndio. Unaona, Musa akimwabudu Mungu, akiongea na Mungu, uso wake uko chini, amesujudu. Sawa Musa. Daudi vipi? Zaburi 95 aya yake ya 6. Tumuone Daudi naye. Hapa hakuna nabii utamuona ameweka kwaya ati Mwokozi fundi wa mbao nipige randa we niwe sambamba we niwe sambamba. Ati unamkuta kijana kama huyu anasema, ati unasema nini kijana? Mwokozi fundi wa mbao nipige randa we ni... Hebu inama achukue rada Yesu. Utavumilia wewe?
hawezi.
Akupige rada. Teremka chini.
Inasema, njooni tuabudu,
Ndio. Daudi anasema njooni tuabudu, sujudu Daudi.
tusujudu,
Baada ya kusujudu
tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba.
sasa piga magoti. Kumbe kwanza unaanza kwa kusujudu, ndio unapiga nini? Magoti. Hakuna ibada ya kupiga magoti mpaka kwanza utangulie kusujudu. Hiki ndicho kitendo cha mwisho cha heshima, cha kuonesha kwamba unamheshimu na umenyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiki sio kuchezea Bwana, chezea Bwana, chezea, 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 oh, chezea Bwana, chezea, sababu yupo. Baraka za Mungu kweli ni za wewe. Hebu leo nenda kwa baba yako, uende mbele ya Ati leo unataka kutumbuiza baba yako hivyo hivyo na videvu yako. Uende baba yako amekaa pale kwa kiti, kwa stulu ama amekalia kiti, uende chezea baba, chezea chezea, utasikia we Wafula, naona kichwa yako vile vitu unakula sio mzuri. Ni nini unafanya? Maana haijuzu, haingii akilini kuchezea baba. Alafu sasa unaenda kuchezea Mungu, unafikiria Mungu ni Uhuru Kenyatta? Anataka kutumbuizwa. Mungu ametuumba ila liyabudun, kumwabudu, si kumchezea na kumtumbuiza. Mungu hataki kutumbuizwa. Duwele mulanga mwana duwele gharama yenyewe uongo yenyewe inakwambia ni uongo. Teremka chini.
Aya, ni Yesu sasa, sio?
Tunaenda kwa Yesu, Yesu ama Bebeto, kwa jina lingine wanamuita Yesu. 26:36 Mathayo.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane,
Kisha Yesu akaenda pamoja na wanafunzi wake mpaka bustani iliyoitwa Gethsemane.
akawaambia wanafunzi wake,
Yesu akawaambia wanafunzi wake,
ketini hapa, tena kule nikaombe.
Ikai haha. Hii ni lugha nyingine kali, unajua hii lugha inakuwa ni kali. Ikai haha nginyagia thiĩ harĩa ngahoe, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Ehe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Yesu akachukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo. Hii ni security. Yesu alikuwa atembei hivi hivi, alikuwa na bodyguard. Mmoja ni Petro. Unakumbuka kuna siku moja alikata jamaa sikio. Chwa! Maana walikuwa tembea hivi hivi, ile ilikuwa security. Yesu akamwambia, wewe wacha hiyo vituko. Akachukua sikio akarudisha, ikashikana. Teremka chini.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Bwana Yesu akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro. Mũthee nĩanyita lugha ĩyo, mzee ameelewa. Tena hiyo ni kali, ni ya nyumba hiyo ndio ya ndani. Akirika kune kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro. Teremka chini.
Ndipo akawaambia,
Ndipo Yesu alipowaambia wanafunzi wake, roho yangu
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
ina huzuni nyingi kiasi cha kufa,
kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
ikarai haha mukeshe hamwe nani.
Akaendelea mbele kidogo,
Akaendelea mbele kidogo, and then Jesus went a little further,
akaanguka kifudifudi,
akaanguka kifudifudi,
akaomba akisema,
akaomba akisema, agiturumithia ũthiũ wake thĩ.
Baba yangu.
And then Jesus went a little further and he fell on his face down and prayed. Kila nabii anaabudu hivi. Kuna mmoja nimesahau, nataka mmoja Muislamu arudi pale. Kuna wasita, mmoja ambaye sio nabii anajiita Paulo, lazima tutaona ibada yake na yeye alikuja mwisho. Aha. Twende sasa kwa Muhammad. Kitabu ni Qurani 48
29.
29 ama 29, karibia Muhammad hapa.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Ndio, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja na Muhammad
na walio pamoja naye ni wenye adhabu mbele ya makafiri
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Waislamu wanahurumiana wao kwa wao.
Utaona wakiinama kwa kurukuu.
Utawaona Waislamu wakiinama kwa kurukuu. Aha. Samia Allahu liman hamida. Aha.
Inasema na wale pamoja naye utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Aha. Ndio. Angalia Muhammad na Waislamu ndugu pamoja,
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
ndio, ndio, hawafanyi haya isipokuwa wanatafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu na radhi yao. Aha.
Inasema alama zao
Ndio. Ukiangalia Waislamu utaona kila Muislamu ako na alama ambaye anamwabudu Allah. Alama zao si katika nyuso zao, kwa taadhira, Allahu Akbar, kwa taadhira athari ya kusujudu.
si katika nyuso zao, kwa taadhira adhabu ya kusujudu.
Huu ndio mfano wao,
Huu ndio mfano wao katika Taurati
huu ndio mfano wa Waislamu katika Taurati.
na mfano wao katika
Na mfano wao katika Injili.
Umetajwa hivi.
Hivyo ukiangalia kila Muislamu unamwona ako na alama nyeusi, alama nyeusi, alama nyeusi. Hii haipatikani isipokuwa kwa kumsujudia Allah. Unajua wengine husema, unaona Waislamu wanakuwa na alama nyeusi hapa. Ni ukitaka kuwa Muislamu inachukuliwa nazi, unagongwa kichwa, pap! Isipopasuka wewe sio Muislamu, ikipasuka unakuwa Muislamu. Na ndio unaona Waislamu, kuna mtu atakuwa Muislamu akisikia nazi inapitia hapa, unafikiria nazi ni mchezo? Ha? Wa mwisho ni Paulo. Tuone ibada ambayo ndugu yetu ametaja pale, ibada ya Paulo. Twende katika Matendo ya Mitume 26:36. 20:36.
20:36.
Atakuwa kwa niaba ya Paulo, lakini hiyo jina baya usijali shekhe, ni ya kuelimisha. Unajua ndevu zako za suna kama Muhammad, lakini leo hapa tunakuweka katika mfano wa Paulo. Hatari Paulo, unajua ni mbaya sana, alikuwa mwendawazimu. Soma andiko.
Kisha kunena hayo,
Alipokwisha kunena hayo, piga magoti,
akapiga magoti, akaomba pamoja nao,
akaomba pamoja nao.
Wakalia sana wote, wakamwangukia Paulo shingoni, Wakambusu.
Ndio.
Mwa, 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 mwa.
Hii ibada ni ya wapi?
Hiyo ya vichochoroni.
Mpe maiki. So Waislamu wanasujudu na kuomba wakiwa wamesujudu, kwa sababu mitume walikuwa wanaabudu vipi? Mitume wote walikuwa wakiabudu kwa kufanya nini?
Sujudu.
Ndiposa Waislamu wanafanya nini?
Waislamu anasujudu.
Oh, hiyo ya kupiga magoti na kubusubusu Paulo, sijui kwa nini nyinyi mnapiga hiyo magoti. Kwa nini? Na unajua hata shuleni ukiambiwa ni mwalimu piga magoti, hiyo ni ishara ya nini?
Heshima.
Ukiambiwa piga magoti kwa shule Ni punish.
ama punishment. Ndo manake.
Kwa hivyo nyinyi Wakristo mnafanya nini?
Ndo, okay.
Hiyo ni punishment bana, si ibada.